Alexander TV for professional update.
Yeah, yani bonge la toto napendaga mideko kifani chuchu dede. Bwana, inakuwaje? Mimi kwa majina naitwa Danny Brown toka The CRK Family. Ni kwamba tu mimi ni msanii mmoja wapo ambaye nafuatilia sana TV ya Alexander.
Kwa hiyo mimi nakwambia bro, ni 90% bora uwe na maadui kuliko kuwa na marafiki. Kwa wale marafiki ndio wanakufanya unakuwa una focus every day.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi najivunia kile, hata kama ifikia hatua kwamba yeye anamwambia hivi, mimi natembelea upepo wake, yeye anafanyaje? I don't care.
Okay.
Ninachojua mimi najua kilichonileta pale. Siku akiona nimemweka ndani basi watafunga midomo.
Hakuna issue pale.
Hakuna issue.
Hamna kitu pale.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Leo tutapiga story na bimdada Edwin Co. Kachonjo kama mkawa kula pia kupata vitu vikali kutoka Alexander TV Online. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Mdada fulani amazing sana hivi.
Okay.
Umependeza.
Asante.
Nakuona uko kwenye pink.
Kawaida.
Kwani umetokea na style ya pink isiyo ready?
Ah, niliamua tu.
Umeamua au ndo unapendeleaga nini?
Kwani mtu ananunuaga nguo kisa nilinunuaga tu.
Ununuaga tu. Ila upendeleagi rangi ya pinki.
Napendaga ndio maana nilivaa.
Mambo hayo. Okay. Kwanza kimziki umesimamia upande gani?
Nipo.
Upo? Upo kimya sana.
Hiyo naga ni kawaida sana. Kuna muda utakuwa kimya lakini ukija kuibuka watu watakukimbia.
Watakukimbia. Kuna mao naandaa. Okay?
Kwa sababu hapa naandaa na watu wakubwa wakubwa na tena ambao hata mwezi mkazania hapa hapa, sio eti siwezi nikasema wana brandi mjini huko, lakini kwa hapa wana
Hivi Kwa hapa hawana. Ndio naandaa nao.
Bado ni wa kawaida hapa, si wanawachukulia wa kawaida, lakini ni watu wakubwa sana.
Huko mjini wana brandi zao. Kama nani huko?
Hamna, mtamuona.
Tamuona tu. Bado ipo inbox.
Yeah.
Okay? Kwanza vipi umesimamia wapi mpaka hapa kwenye ile lebo yako uliyosemaga tumeanzisha?
Ipo.
Ipo. Mpaka sasa kimya.
Hamna, sio kimya.
Kimya?
Sio kimya.
Hatujaona ngoma yoyote pale.
Ndio maana nakwambia sio kimya.
Sio kimya kivipi sasa?
Nikikwambia sio kimya na mwanangu. Kwa hiyo usibishane na mimi. Mimi Yangu.
Una maana gani? Una maana gani?
Nakwambia hivi usibishane na mimi, mimi ndo mwenye lebo yangu.
Okay. Sio kimya, sasa tueleweshe. Kivipi?
Twende na mambo mengine.
Na sio kimya, sio sema sio kimya.
Twende na mambo mengine bana.
Ila mpo.
Tupo.
Vipi lini tutegemee mambo yale?
Au unataka tupige collab na wewe ndio urizike kuwa best girls ipo
Upige collab na nani?
Na wewe.
Mimi mkitaka mnakuja naweza mimi mambo yale.
Unaonekana usoni.
Okay. Kwanza kuna mambo fulani yanaendelea mtandaoni na mtaani pia kuhusiana na audio za Rees Khan kuvuja. Mtazamo wako kwenye mambo kama yale ni upi wewe?
Sina comment. Ni mwanaume.
Ni mwanaume.
Amikuni ni mwanamke, kwa hiyo sina comment yoyote.
Kwa kushusha mavoko kwa mke wa mtu.
Ni kawaida mwanaume, hata wewe hapo unaweza kuanza kushusha voko kwangu, ni kawaida. Na watu watachukulia kawaida tu.
We. Mke wa mtu sumu.
Maziwa yapo.
Yapo. Kweli? Da. Mambo yako hayo.
Okay.
Kwa namshauri nini Rees Khan?
Apambane na maisha yake.
Apambane maisha yake. Kama vipi, aendelee na yale mambo au?
Akijiamini, si yule pale ni mke wa mtu na mume wake tayari ashadhihirisha mbele za watu kuwa Amikuni ni mjamzito. Sasa akijiingiza kwenye 18 au kama anatengeneza kitu kwa yule mwanamke atakuja kukumbuka baadaye, kwa sababu yule mwanamke ana kiumbe cha watu tumboni.
Ana kiumbe cha watu. Lakini Rees Khan anakuambia asijiamini 100% kwa kile kiumbe ni cha kwake, kwa sababu anakuja kugundua yuko mjamzito ashakuwa kwao.
Achana na hayo mambo ya kijinga wewe.
Ni ya kijinga.
Kwa hiyo yeye kipi kinamuhusu? Ni mwanamke wake?
Anasema inawezekana yote.
Nauliza yule Amikwini ni mke wake au ni mke wa Folo?
Anasema inawezekana. Ashakuwa kwao yule.
Ah, poa. Si hata na mimi nipo kwetu nikitaka kuchukua mimba na mwanaume yote nitachukua. Kwani shida iko wapi? Kwa hiyo isimu nani, yani isije kumuumiza sana moyo wake au kuja kumpelekesha. Kwani nini? Ni mke wa mtu, aachane naye.
Aachane naye.
Kwani hawaoni yeye mwenyewe nafikiria wewe mwenyewe ndio ulisimama naye kwenye media akasema yeye ni super handsome.
Kila mwanamke ambaye anahitaji awe mwanakwaya awe msanii wa Bongo Flava atapita naye. Kwa nini aende kuna nini kupambana na mwanamke wa watu?
Handsome boy yule.
Kwanza yule dada wa watu kwa gisi nifuata zile audio, wala hataki hata maneno mengi, hataki.
Hataki kabisa. Amemvamia tu mtoto wa watu yule.
Labda kuna kitu anatafuta, si unajua sisi wasanii. Kuna yani labda kuna kitu anakitafuta.
Kitu gani?
Simlaumu Rizkani.
Kitu gani hicho?
Sijui.
Sema vizuri, kitu gani hicho?
Sijui, kuna kiki za kila aina.
Yeah? Unataka kumaanisha ni kiki?
Inawezekana, nawezekana amefanya vile kwa mambo yake mwenyewe, ila labda hajakusudia.
Lakini Rizkani kwa maana anataka kuridhisha moyo wake.
Arizishe.
Kwa vipi? Na la mwisho kwa Rizkani anaweza kwa lipi hapo?
Mimi namshauri tu Rizkani akiwa amempenda Miqueen apambane naye, sina cha kumwambia zaidi ya hicho.
We mke wa mtu yule.
Yes, anajua ni mke wa mtu lakini anafuatana na mke wa mtu.
Akaenda tu akajipeleke.
Kawaida atajijua.
Ambatane naye tu.
Kwa siku hizi maisha ni mafupi baba.
Life is too short. Kwa apambane.
Tusiavamie.
Tusiavamie. Atulie manako.
Ya tulie tu. Amtafute mwanamke ambaye yupo single kama yeye. Waende.
Yupo single kama wewe hapo.
Sio kama mimi, kama yeye. Mimi sio, yani mimi sipo single.
Haupo single.
Yeah, sipo single.
Lakini upo kwenu.
Nipo. Lakini sipo single.
Lakini upo kwenu.
Yaani kwa hiyo mimi ni single mother.
Inawezekana, inawezekana.
Yote maisha.
Yote maisha. Rizkani single na wewe single. Fresh tu.
Masingo wapo wengi.
Wapo wengi, sio wewe tu. Okay. Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na mdada Edwin. Okay? Hivi labda kuna lolote unaweza kushare na mashabiki?
Mimi siku zote tu mashabiki wangu waga nawapenda sana.
Okay? Neno la mwisho kwa mashabiki?
Yaani wazidi kunisupport.
Okay.
Mtoto wao hapa nipo, dada yao
Mtoto wao, mtoto mzuri.
kwa kawaida tu.
Sauti hiyo.
Dada yao.
Okay.
Mdogo wao.
Okay.
Yeah.
Mdogo wao. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tuliupiga mwingi na bimdada Edwin. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.